Haji Manara kuna jambo amelizungumza na kuliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanatajwa kwelikweli ni Clatous Chota Chama Triple C, muite mwamba wa Lusaka. Ameposti picha yake Chama akiwa na furaha, amefurahi kwelikweli Chama bila shaka inaonekana, kisha akaandika, hizi ndio gemu zako mwamba, ujuzi, uzoefu na maarifa yako tunayategemea kesho hapo Lubumbashi. Nenda katupe hii furaha, kaonyeshe ubora wako wewe na wenzio kikosini, tunawaamini na tunawategemea sana, inshallah tutapata pointi 3 kesho. Kisha akamtagi Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Hichi ndicho ambacho Haji Manara amekiandika, na hapa amekuwa akizungumza namna ambavyo kwenye hatua muhimu, mechi zenye maamuzi kweli kweli, Chama jinsi gani amekuwa akiyafanya makubwa. Nikukumbusha ama nikurejesha nyuma kidogo, tumewahi kushuhudia namna ambavyo Chama alikuwa akiyafanya makubwa wakati yuko kwenye timu ya upande wa pili, kwa maana wapinzani wa Yanga, ama nazungumzia watani wa jadi wa Yanga hapa nchini Tanzania, ambapo huko alikuwa akiyafanya makubwa kwelikweli, hususan kwenye mechi za kuvuka hatua ya robo finali, hatua ya makundi kwenda robo finali na michezo mingine mbalimbali. Na Chama bila shaka ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa katika kuchezea na kusakata kabumbu, lakini pia amekuwa na uwezo binafsi ambao umekuwa na faida pamoja na manufaa kwenye soka awapo uwanjani. Bila shaka kwa hivi sasa Chama yuko katika kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri na timu kuelekea pale Lubumbashi, Kongo. Inakwenda kudhihirisha na inakwenda kuoneshwa nini anacho mguuni kwake. Lakini Haji Manara yeye amezungumza na kutoa yale ambayo yapo, akitamani kuyazungumza kwa Chama, akisema kwamba hizi ndio game zake, huku akimwambia kwamba ujuzi, uzoefu na maarifa yanategemewa kesho hapo Lubumbashi. Akiwa mnazungumza kuhusiana na Clatous Chota Chama Triple C mwamba Lusaka, miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuliko. Tuambie kwa upande wako wewe, unadhani Chama ni kwa namna gani atakwenda kuisaidia Yanga kunako michuano hii ya kimataifa, ukizingatia namna na historia aliyokuwa nayo hususan inapokuja kwenye mechi za maamuzi?